Afisa mtendaji mkuu na mkurugenzi mtendaji wa NMB Bi Ruth Zaipuna amesema benki hiyo imetimiza mwaka mmoja wa utoaji wa huduma za msaada wa kimatibabu wa zaidi ya shilingi milioni 500 kwa watoto 125 wenye matatizo ya moyo waliopo katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI. Bi Ruth amesema hayo wakati akizungumza katika hafla ya shukurani iliyofanyika JKCI na kushirikisha taasisi ya Heart Team Africa Foundation na taasisi ya Global Medicare, ambapo amesema kiwango kilichobaki cha shilingi milioni 500 zitakuja ndani ya mwaka huu ili kukamilisha ahadi ya shilingi bilioni 1.
Na hakika ndani ya huu mwaka mmoja tayari tumeshatoa shilingi milioni 500. Na niseme tu kwamba leo nimefarijika sana tulipotembelea watoto hawa, wengine wodini, wengine wako ICU, wengine tayari wameshafanyiwa upasuaji, lakini kuna wengine ambao wanaendelea kusubiri kufanyiwa upasuaji. Lakini Dr. Kisenge amenihakikishia na kusema, na hata ripoti ya Dr. Naiz imeonyesha wazi hapa kabisa kwamba kwa fedha hii ambayo benki ya NMB tayari imeshatoa ya milioni 500, watoto 125 tayari wameshafaidika, wengine tayari wameshafanyiwa upasuaji, wanaendelea vizuri, wamesharudi nyumbani, na wengine bado wanasubiri kufanyiwa operation.
Akizungumza wakati wa kutoa neno la shukurani kwa benki hiyo, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya JKCI Dr. Peter Richard Kisenge amesema NMB kwa JKCI ni dhamira ya dhati sana kwa kuendelea kuunga mkono serikali katika kutoa matibabu ya moyo kwa watoto wasio na uwezo.
Tunaona wazazi waliokuwa wenye hofu ya kudumu leo wakicheka na kufurahi, ni kwa sababu ya NMB. Asanteni sana. Ukarimu wenu umesaidia sio tu kufanikisha upasuaji bali kuimarisha dhamira yetu ya kitaifa. Tunashukuru NMB kwa sababu mnaisaidia vile vile serikali kuisupport serikali yetu.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa huduma za msaada wa Clinical Support Service JKCI, ambaye pia ni mkurugenzi wa taasisi ya Heart Team Africa Foundation, Dr. Nice Majani amesema msaada huo umechangia kwa kiwango kikubwa katika upasuaji wa moyo kwa watoto, kwani zaidi ya watoto 4,000 huhitaji kufanyiwa upasuaji wa moyo na Jakaya Kikwete JKCI kwa mwaka huu, kwani zaidi ya watoto 4,000 huhitaji kufanyiwa upasuaji wa moyo na kwa mwaka huu zaidi ya watoto 500 watafanyiwa upasuaji.
Tunakadiria kwamba karibu watoto 4,000 wanahitaji kufanyiwa operation kwa mwaka Tanzania, na watoto ambao wameweza kufika katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete na wamewekwa kwenye waiting list yetu wako zaidi ya watoto 500 ambao wanasubiri operation za moyo, na watoto 200 wameshafanyiwa michakato yote ile ya kuangaliwa kwamba wataweza kufanyiwa operation, aina gani ya operation wataweza kufanyiwa, na wanasubiri financial support. Na katika hao watoto 150 wana kitu tunakiita life threatening heart disease, kwamba isipotibiwa ndani ya miezi 3-6 inayokuja, basi mtoto huyo anaweza kupoteza maisha. Kwa hiyo uhitaji ni mkubwa sana na uhitaji huo kila mahali.
Aidha, Dr. Nice ametumia fursa hiyo kuiomba benki ya NMB kusaidiana na JKCI kujenga nyumba maalum kwa ajili ya watoto ambao watakaa pindi watakapomaliza kupatiwa huduma za matibabu, watoto ambao wanatoka mikoa ya mbali, ombi ambalo limepokelewa moja kwa moja na NMB.
Support hii nyumba ya matumaini Recovery House inaitwa NMB Heart Recovery House.
Akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi wa Global Medicare Bwana Daniel Lazaro Swai ameshukuru JKCI na NMB kwa kuiunga mkono JKCI na kuonesha lengo la kutoa msaada zaidi kwa wenye mahitaji, hasa msaada wa afya.
Ila kwa ufupi, JKCI tunawashukuru sana benki ya NMB kwanza kwa kutuunga mkono tulipowakimbilia kuomba msaada katika hili jambo. Yamkini msingetuunga mkono leo hii msingekuwa mnapata baraka mnazozipata kwa Watanzania hawa. Lakini tulipokuja kwenu mlitukubali, mlitusikiliza, mkatuunga mkono. Zaidi ya kutuunga mkono, mkatuchangia kwa kiwango kikubwa kama mchangiaji mkubwa, na ndani ya muda mfupi kama wenzangu walivyotangulia, mlienda zaidi hata ya kile mlichokuwa mnaahidi. Mmekuja kuwaona na wale ambao mliwasaidia. Mungu awabariki sana.
Miongoni mwa walionufaika na msaada huu uliotokana na harambee iliyofahamika kama Tia Nuru, Okoa Maisha, Leta Matumaini kwa Watoto JKCI, Bi Veronica Temba ameishukuru JKCI na NMB kwa msaada huo.
Baada ya kujifungua mtoto wangu, nilijifungua salama. Baada ya wiki moja nyumbani, nikaa nikimnyonyesha mtoto anavuja jasho sana, anahema haraka haraka, anakuwa anachoka. Kwa hiyo nikabidi nirudi hospitali nilipojifungulia, ndipo nilipofika pale nikaambiwa mtoto, baada ya kufanya vipimo nikaambiwa mtoto ana changamoto ya moyo, ambayo niliambiwa ana tundu kwenye moyo mawili na mshipa unapeleka damu nyingi kwenye mapafu. Kwa hiyo matibabu yalianzia KCMC. Baada hiyo ya wiki moja kuzaliwa mpaka alipofika miezi 3 alianzishwa matibabu ya dawa, wakisema kwamba kama dawa itasaidia ataendelea na dawa, lakini baada ya miezi 3 ambapo dawa zikuweza kusaidia kufanya kitu chochote, tukapewa rufaa ya kuja JKCI. Tumekuja JKCI baada ya mtoto kufikisha miezi 3, akaendelea na dawa mpaka alipofika miezi 6, tukaambiwa dawa hazijamsaidia, kwa hiyo anahitajika kufanyia operation. Na sasa hivi amefanyia operation ya moyo, namshukuru Mungu anaendelea vizuri. Nawashukuru NMB pamoja na JKCI kwa sababu gharama nilizopewa zilikuwa ni kubwa kiasi kwamba nilishindwa kuzimudu. Kwa hiyo tukafuatilia masuala ya social, nashukuru Mungu nilipata msaada mtoto wangu kufanyiwa upasuaji kwa gharama za NMB walizilipa wao.
Informative TV.